Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema huduma za afya zinazotolewa na hospitali za idara maalum zimekuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi walio wengi. Akiweka jiwe la msingi wa ujenzi wa hospitali ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Saateni, amesema kutolewa kwa huduma bora za afya katika hospitali hizo ni sehemu ya kuzisaidia hospitali za serikali kupokea idadi kubwa ya wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali. Hivyo ameagiza kwa uongozi wa JKU kukamilisha ujenzi huo ili kuiwezesha hospitali hiyo iweze kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa askari pamoja na wananchi. Kuhusiana na mradi wa skuli ya ufundi, Waziri Masoud ameagiza kuangaliwa utaratibu wa kuibua vyanzo vingine vya mapato katika eneo hilo la skuli.
Hapo unaleta vijana 1600, kule unao zaidi ya 2000, plus walimu, plus wapiganaji wengine wa kawaida ambao wako ndani ya eneo hili. Uniambie nakupa lile eneo niweke mgahawa wa kuuza urojo tu, ndani ya mwaka mimi tajiri. Wakati gani watu wamekaa wakawaza hayo? Yalihitaji profesa, yalihitaji tufanye research, watu watumie pesa.
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanali Makame Abdalla Daima amesema watahakikisha kuwa mradi wa ufyatuaji matofali uliopo Kama na mradi wa ufugaji kuku wa Upenja na miradi mingine yenye tija itaendelezwa ili kuliimarisha zaidi jeshi hilo kiuchumi.
Naomba tufanye kazi, sawa? Tufanye kazi, JKU iwe na tija, tuondokane na utegemezi. Vijana hawa tunalima mboga, tunalima tungule. Kwani tuseme sema angalau hizi pesa za mboga mboga, Mheshimiwa Waziri, tunaomba tuleteni tufanye mambo mengine. Kwa nini sifikie hapo? JKU, kwa nini sifikie hapo?